Na MLIMA UKO PAMOJA NA KALONZO MUSYOKA, siwadanganyi. Hata yule mnaosema Matiang'i, Matiang'i hawezi kutembea bila Kalonzo. Na mimi nawaambia Kalonzo Musyoka ndiyo atakayekuwa rais wa nchi hii, labda Ruto alete Phil Finyange. Habari zenu wanabunge. Kwa kweli jambo la kwanza kuhusu Kalonzo, Kalonzo amefanya kazi nyingi sana katika nchi hii. Amekuwa makamu wa rais, amezunguka mataifa tofauti tofauti kuleta amani. Lakini nimeshangaa ndugu yangu Amunga na ndugu yangu Chaka wakisema kwamba Waititu amekuwa impeached na anamfanyia Kalonzo Musyoka kampeni. Mimi niwaulize, huyu huyu Waititu hakumfanyia Sonko, hakumfanyia Ruto kampeni 2022? Waititu, Sonko sasa yeye alikuwa afanya na majambazi Ruto, sio? Kama Waititu alimfanyia Ruto kampeni, Sonko akamfanyia Ruto kampeni mpaka hapa Mombasa akaletwa kutetemesha Mheshimiwa Abdul Swamad. Huyu Sonko kwa kufanyia impeach? Sasa kwa hivyo sisi tunaangalia upeo. Nyinyi angalieni, Kalonzo amekuwa makamu wa rais, akaenda nchi tofauti tofauti Sudani kutafuta amani. Leo saa hii tuko na Rais William Samoei Ruto. Kongo inamshinda. Kongo inamshinda. Kwa nini asimpeleke Kalonzo? Na Kalonzo hii ndiyo kazi yake ya kuleta amani wa Kenya na nchi tofauti tofauti. Kwa hivyo Kalonzo anastahili kuwa rais, ndugu yangu Chaka. Kama mtu huyu analeta amani Kenya dunia nzima anajulikana Kalonzo kazi yake. Sasa huyu Ruto tu juzi ameanza juzi kwenda Kongo, leo angalieni machafuko Kongo. Sasa huyu Ruto si rais ama ni waziri ama ni MP ama ni MCA Ruto? Mimi nina imani tukapeleka MCA wa Mombasa kule Kongo, vita vinakwisha kuliko Ruto. Pili, mimi mmezungumza kuhusu masala ya
Chaka, wasemaje? Mpe mic.
Mr. Speaker, nashukuru kunipa kipaza sauti sababu naona nimeachwa hii uwanja nipambane na hii serikali na tuko kwa serikali tubanduke. Mr. Speaker, huyu Profesa Naman amekiri kabisa fika rudi. Kalonzo hafai kusimama kama rais, anafaa kuwa mpatanishi. Kwa hivyo sisi tuna haki kama serikali tumtume Kalonzo Kongo, akaishi Kongo, abaki Kongo mpaka Kongo apate amani. Na hii ndio kazi yetu sisi tunatafuta tuifanye. Na hatuna shida na Kalonzo. Ndio nikasema Kalonzo anafaa kuwa mchungaji. Sijakosea Mr. Speaker.
Mimi nafikiri ndugu yangu Chaka, Waislamu wanasema Chaka anahitaji zunguo ama anahitaji vitunguri. Wajua vile vindonga vile Chaka amezoea kucheza na vindonga asubuhi akija hapa paka huwa anajua Mheshimiwa Kimondio atasema nini, Mheshimiwa President atasema nini. Unajua Chaka haendi hivi hivi, hawezi kwenda mahali bila kuangalia ndonga. Sasa mimi nimewaambia ukweli wa mambo kwamba mtu anaangaliwa track record yake ndipo anapata kazi. Kweli urongo? Na Kalonzo ameanza kazi kubwa sana kupatanisha nchi kwa nchi, ndugu yangu Chaka. Na Kalonzo urais ana uwezo, kwa sababu leo kama hapa Kenya kwa wakamoto kwa mfano, Ruto anaweza kutuliza. Nyinyi angalieni Isiolo tu juzi fujo, Ruto mmemshinda kamata kamata. Lakini kama ni Kalonzo, Kalonzo angeleta amani vizuri sana na wananchi wanaishi kwa amani. Na mara anapokwenda Kalonzo huwa amani ipo. Ndio nikakwambia leo Ruto ndio rais wa nchi ya Kenya na ndio amepata cheo kikubwa sana kwa Afrika kwa mpatanishi. Je, hii Kongo mbona yamshinda? Basi afadhali tupeleke Dida. Tupeleke Dida. Maana Kalonzo Ruto ameshindwa kuweka amani nchi jirani ya Kongo. Leo ataweza kutuliza Kenya kweli Ruto? Basi mimi nakwambia ndugu yangu Chaka, usipoteze 227 kura yako.
Wewe kama unataka pesa, mimi nitakupatia pesa unayotaka, lakini kura kwa Kalonzo. Upo? Kitu cha mwisho ambacho nataka kumalizia, Wakenya, naona ndugu yangu hapa amesema kwamba mlima huenda ukawa unamchezea Kalonzo kwa sababu Kalonzo anatembea na kina Waititu. Ile siasa ambayo iko kule juu, ndugu zanguni, Ruto tumbo la mkata. Kwa sababu leo kama ingekuwako ndugu yetu Riggy G ameannounce chama chake ama amefanya kitu chochote kuhusu akatangaza msimamo, mimi nawaambia Riggy G ingekuwa analala Mombasa usiku huu, asubuhi anaondoka anaenda mahali fulani, hawezi kutaja kwa sasa. Na mlima uko pamoja na Kalonzo Musyoka, siwadanganyi. Hata yule mnaosema Matiang'i, Matiang'i hawezi kutembea bila Kalonzo. Na mimi nawaambia Kalonzo Musyoka ndiyo atakayekuwa rais wa nchi hii, labda Ruto alete Phil Finyange. Kwa sababu leo mumeona ndani ya bunge kwamba jana Kalonzo aliyozungumza, leo tumeona. Lakini mimi nawaambia bado mimi nina wasiwasi ndugu zangu, kwa sababu Ijumaa ama Jumamosi yule babu, nafikiri mshamjua babu. Kwa hiyo yule babu atakapokuja, mimi nina wasiwasi na Kalonzo. Ndio naona Kalonzo akija akihadaiwa, Kalonzo akija akihadaiwa na huyu babu, basi Kalonzo huenda akampata nafasi Matiang'i, kwa sababu Kalonzo hata unapotongoza msichana mwanzo ukataa kataa, mwisho hukubali. Kwa hiyo Kalonzo asituonyeshe udhaifu wake ule aliyosema kwamba hatafanya kazi na Mheshimiwa Raila Odinga, mwisho akaja akakubali kufanya kazi na Raila Odinga. Na Raila kazi yake ni kuhadaa, kuvunjia mazuri Kalonzo Musyoka. Mimi nawaambia ama namuomba Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka, usimsikize Raila Amolo Odinga. Sasa hii kiti chako hiki kiko wazi, kiti cha urais kiko wazi, ni cha Kalonzo. Kiti cha urais ni cha Kalonzo ndani ya nchi ya Kenya. Kwa hiyo Ruto sasa hii anapata shida, ndugu zangu. Usimwone Kalonzo ni mjinga. Kalonzo anajua karata anayoicheza, na wale jamii ya Mount Kenya inajua inafanya nini. Lakini mimi nikimalizia, ndugu zangu, ni kwamba msiadaiwe na kina Chaka na kina Amunga. Amunga mwenyewe hana kura. Amunga hana kura. Akija hapa yuwatafuta kura. Kwa hiyo Amunga hapa kama utazungumza na watu vizuri uende ukapata kura. Kwa hiyo na Amunga alikuwa na pesa kata UDA, alitoa pesa Amunga? Hakutoa pesa. Kwa hiyo mimi nawaambia kusanyeni, kuweni na amani na utulivu, lakini 227 kura zote tunafanya kampeni, kura zote ziende kwa Kalonzo mwana wa Musyoka. Mkipoteza mtalia nyinyi. Shukran sana.